Andrew Belokite cheza naye Mushiri na amekwenda chini, anapata foul. Kwa ameondoka na mali Mushiri kabla ya kuweza kuchezewa madhambi. Tekniki yake ipo bora kabisa. Boniface Mushiri mekato wa kwanza hajaiondoa bali imeishia kwenye nyavu. Paul Okoth Odhiambo anakwenda kuwatanguliza wanajeshi wa Ulinzi Stars. Lazarazu Vicente Otieno msimu huu anaendelea kuwa na ubora kabisa. Alipiga Boniface Mushiri akashindwa kushika harakati ya kupunch. Paul Okoth Odhiambo akauweka mpira kwenye kamba na kuwatanguliza Ulinzi Stars ila kuongeza idadi yake ya magoli mpaka kufikia 7 hivi sasa. Paul Okoth Odhiambo, mzee wa trajectory. Peter Mwasi Mwanyika tafuta Paul Okoth Odhiambo. Paul Okoth Odhiambo anaweka goli lake la pili kwa siku ya leo na anakwenda kuhakikisha kuwa wanajeshi Ulinzi Stars wanapata uangalizi. Ndio uzuri na Peter Mwasi Mwanyika akaenda kumaliza tu kwa utulivu. Composure imekuwa hali ya juu kwake. Magoli 8 sasa anaandikisha msimu huu. Anarudi katika nafasi ya kwanza ya wafungaji bora mpaka sasa. Alichokifanya Joy Rungu Waithera ndicho ambacho anakifanya. Sita Masuta, Dinken Mwema haujenda mbali. Mushiri amekwenda chini, penalty atapewa mpigaji waliomzoea ama mali atapewa Paul Okoth Odhiambo kupiga. Aliingia mbele ya mpira Jackson Dwang, alikuwa very late kuweza kufanya tackle lile, na sasa huenda akapata pigo jingine Posta Rangers, na mali anapewa Paul Okoth Odhiambo apate hattrick yake ya kwanza ndani ya Ulinzi Stars, lakini hattrick ya kwanza msimu huu. Paul Okoth, the man on a mission, anapata hattrick ya kwanza kwa msimu huu, imepatikana kwa kupitia Ulinzi Stars. Sasa magoli 9 ameyapata, jinsi ambavyo penalti ilivyopatikana. Boniface Mushiri akawa muungwana na kumwachia mpira Paul Okoth Odhiambo. Aliaminiwa naye akajiamini. Sasa hattrick ya kwanza inapatikana msimu huu, inapatikana kwa uhakika kabisa. Paul Okoth Odhiambo ameweka goli la tatu kwa Ulinzi Stars kwa leo.